Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu ujub nisfu al-mahar, kulazimika kupewa nusu ya mahari. Ndugu zangu Waislamu, nusu ya mahari yatawajibika ikiwa mume amefunga ndoa na mkewe aqdan sahihan, aqdi iliyokuwa sahihi, ndoa iliyokuwa sahihi kabisa, na ikatajwa katika ndoa hiyo mahari yake, kutajwa huko ikawa kuko sahihi, hakuna makosa yoyote yale. Kisha ikatokezea talaqaha, akamwacha, lakini kumwacha huko kabla ad-dukhul, kabla ya kumwingilia mwanamke huyo, kamuoa, kafunga naye ndoa kiusahihi, lakini akamwacha kwa sababu zote zile za kisheria anazijua yeye mwenyewe. Muhimu kwamba hakumwingilia. Hapo ndio swala lilipo. Maadamu hajamwingilia, basi atapewa mahari nusu ya mahari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtu lahunna fariidha fanisfu ma faradtum. Anasema Allah, na mkiwapa talaka wake zenu na ikawa kabla hamujawaingilia na mumeshakwisha wekea hayo mahari mahsus kama yapo tayari, basi wapeni nusu ya mahari mulio agana. Hivyo ndivyo sheria inavyotufahamisha, na sheria imechunga hukumu hii ya kupewa mahari nusu mahari kwa ajili ya kuchunga maslaha ya kila pande. Upande wa mwanamke, kwa sababu yeye hajakaa na mumewe na kuingiliwa na mengineyo, kutokana hivyo hakupata hasara yoyote ile. Kutokana hivyo imekuwa kwake yeye kuna uwezekano hata asipewe mahari chochote, basi tu kapewa kwa vile yupo ndani ya ndoa yake na wameshakubaliana. Na upande wa mwanamme, talaka zaujatahu, kamuacha mkewe kwa sababu yoyote ile, na akawa hajamuingilia na akapoteza matakwa yake, malengo lake. Wa min huna, kutokana hivyo inawezekana an yulzama bil mahar kamila, kupewa hata mahari, alazimishwe atoe mahari yote. Kwa nini amwache mkewe? Lakini hikma ikachunga pande mbili. Fa aujabat li zawja, ikamlazimika mwanamke apewe nusu mahari, ta'widhan, iwe ni kama vile mbadala ya awadh kwa kile alichokipata katika wahsha, upweke wa dhiya'il amal, na kupoteza malengo yake na matarajio yake. Bainama asqatat nisfu al-akhar, na nusu ya mahari yaliyobakia yameangushwa na kutokupewa kwa kuchunga hali ya mume vile vile ambaye hajaburudika naye, walam yanal minha shay'an, wala hajapata chochote kwa huyo mwanamke. Kutokana hivyo sheria ya Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, imemlazimisha huyu mwanamume kutoa nusu tu ya mahari walioagana na waliokubaliana. Na kama Ikitokezea, kwa sababu aya inasema ikija kutokezea mfano kusamehe upande wa mwanamke, wakasamehe mahari, wakasema basi hatuhitaji sisi mahari tena, hata haya nusu mahari hapana tatizo lolote. Basi ija kutokezea hivyo, basi Allah anasema wa antafu, na kama mutasameheana yaliyopita katika mahari na ugomvi wote uliotokezea, basi jambo hilo aqrabu littaqwa, lipo karibu zaidi na uchamungu. Yani mnafanya jambo ambalo lipo karibu na uchamungu, ya kwamba nyinyi munaingia katika uchamungu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yote yaliyopita. Ni hali ya uchamungu uliokubwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa. Wallahu a'lamu wa ahkam.